Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani Yesu. Unaona maandiko yalivyokaa vizuri hapa. Sasa Mwalimu Ndacha ili aje kupindua haya, alete ahadi ya Mungu ya pili, aikanushe hii kwamba sio sahihi. Rudia, nataka watu waelewe vizuri hapo. Kuna watu wanahitaji kusilimu hapa. Soma.
Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli, amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu kama alivyoahidi.
Aha. Nani? Yaani nani? Kama ahidi. Jamani, sikilizeni ahadi hiyo. Ndacha ukija uivunje hii ahadi, tutajua wewe uko sahihi. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Kwa hiyo ahadi ya Mungu kuanzia ndani ya Qur'ani, ahadi ya Mungu katika Biblia, Mungu anaahidi kwamba Yesu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Namuuliza Yesu mwenyewe anasemaje? 15:24 Mathayo. Yesu mwenyewe anasemaje? Tutasachi kuanzia Mungu, tutakuja katika Yesu mwenyewe, tutakuja mpaka wanafunzi. Nao wanajua vipi? Soma.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo, kwa kondoo, kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
kwa kondoo, kwa kondoo, kwa kondoo wa nini? Huyo Yesu mwenyewe. Sasa Ndacha ukija mkanushe useme huyu Yesu wa Tanzania nemzungumzia Yesu wa Kenya, ndio tutakuelewa hapa. Lakini kama Yesu huyu aliyetuma kwa wana wa Israeli, wala wewe hakuhusu. Yaani sawa sawa leo ujiite wewe Manchester kwa wale wapenzi wa mpira. Mi Manchester bwana. Tena mtu anakuambia kwenye kijiwe cha kahawa, juzi tumekataa kuchukua paundi milioni 800 kumuuza mchezaji wetu. Yeye hata hela ya kahawa hana, anasema amekataa paundi milioni 8, milioni 8. Sasa ni mfano wa Ndacha kujifananisha yeye anamfuata Yesu wakati Yesu hana mpango naye. 13 ziko dakika 4 zinatosha kabisa hizo. Bado 5 zinatosha hizo. Bado pointi zipo nyingi na haya zipo nyingi. 13:24 Luka. Sikilizeni hapo.
Na 13:24 kitabu cha
Hasara ya watu wanaomfuata Yesu wanaipata hapa.
na 13:24 inasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Inasemaje? Yesu anatoa ushauri na Ndacha usikilize, na Wakristo mliopo hapa sikilizeni ushauri wa Yesu. Jitahidini kupita katika mlango uliokuwa mwembamba. Kwa sababu gani?
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi
Kwa maana nawaambia ya kwamba, kama mfano Ndacha na mwenyekiti wake, wengi watatamani nini?
watataka kuingia wasiweze,
Unaona, Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa sababu wengi wale pale wale wawili wale watatamani kuingia wasiweze. Kwa nini?
wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Atakapo. Sasa hapa ni Yesu tayari ana watu wake, wakati mwenye nyumba hapa ni Yesu atakaposimama ili kuufunga mlango,
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango,
nanyi. Sasa watu wanasimama nje wanabisha mlango, Bwana, tufungulie.
tufungulie. Mkisema tufungulie, yeye atajibu na kuambia,
Yesu anawajibu Wakristo wa Tanzania na ulimwengu mzima, kasoro Israeli, atawaambiaje?
siwajui mtokako.
Unaona, Yesu anawakataa kina Ndacha. Sasa Mkristo uliyekuwa hapa usisubiri mpaka siku Yesu anakukataa. Muda huo wa kukata rufaa haupo. Ukitoka hapo wewe ni motoni moja kwa moja. Lakini chukua maamuzi sasa, badilika, mfuate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe ni abiria wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Yesu anakukataa, maliza. Nipo, nipo.
Ndipo mtakapoanza kusema
Ambao watakuwa hawajaelewa haya maandiko wataanza kusema, wanaanza vilio sasa,
kula na kunywa mbele yako,
Subiri, uleni, huu ndio mwili wa Bwana Yesu uliomwagwa juu msalabani. Sasa watu wanakula na kunywa wakiamini wanakunywa divai, damu ya Yesu, wanakula mkate, mwili wa Yesu. Yesu anawakataa.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Wanaanza malalamiko, nao ulifundisha katika njia zetu. Maliza.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi, ondokeni kwangu ninyi, enyi nyote
Naye atasema, nawaambia wajui. Sasa wewe ondoke. Mlio ondoka. Nyote mlio Wafanyaji wa udhalimu.
Wafanyaji wa udhalimu.
Kwa ni madhalimu wanaomkataa Nabii Muhammad ni madhalimu. Hiyo ndiyo kitabu cha Biblia kinavyosema. Lakini kama hiyo haitoshi, 5:31 Matendo.
Naam.
Tumalize hilo.
5
Mada nyepesi kabisa hii. Sijui kwa nini waliichagua hii.
sijajua.
Mmesaidia upelelezi.
Naam.
Na inasemaje?
5:31 nasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
Mtu huyo, mtu anayetajwa hapa ni Yesu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu. Ni mtu. Mtu huyo, rudia.
Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli, awape Waisraeli, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mtu huyo ili afanyeje? Nini? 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 Na nini? Samaha wa dhambi. Hapa hakuna Mkikuyu, hakuna Mkikuyu Ndacha wala Mjaluo hapa. Qur'ani sura 34 aya 28.
34 28.
Utakiwa uje huku tu wewe. Inasemaje?
Naam, 34 28 Al-Karim inasema naam, 34 28.
Naam. Naam.
Naam, inasema hivi:
Inasemaje?
na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu, kwa watu, kwa watu, kwa watu wote.
Hatukukutuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatujakuleta Muhammad ila watu watu kwa watu. Kila mtu mkono juu, kila mtu mkono juu. Sasa niangalie kama kuna mijusi hapa. Hapa wote watu, ila wale wawili sio watu.
Alafu wanaitwa Allahu Akbar.
Waislamu takbir! Takbir! Waislamu nimeeleweka sijaeleweka? Haya, subirini ngonjera huko zinazokuja. Kwa hiyo anayestahili kufuatwa kwa zama tulizokuwa nazo ni Nabii Muhammad. Baada ya dakika mbili zimeisha. Haya. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir, takbir. Haya, Wakristo haleluya. Raha sio raha. Nani wa kufuatwa kati ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na Yesu au Nabii Isa? Ila wenyewe wanasema Yesu. Niombe jambo moja, kina baba mliokaa upande wa kina mama kule, kuna jamaa mmekaa nyuma upande wa kina mama, hameni, njoni mkae kwa kina baba wenzenu, fanye haraka. Kule mmekaa nyuma kule, na hapa mmezidi hapa, hamieni huku kina mama hapa kwenye hapa mliokaa mbele ya kina mama kina baba hapa kwenye meza ya wasomaji hapa mbele hapa, tusiwe wabishi, tuinuke. Umeng'ang'ania tu hapo hapo, toka mbele ya kina mama umeng'ang'ania. Na wakina mama wote mliokaa huku kwa kina baba huku wote tokeni, njoni mkae kwa kina mama wenzenu, kwa wanawake wenzenu. Alafu hiyo ni sehemu ya biashara huko. Haya, nafikiri msemaji wa kwanza ameshatoka, Shekhe Mwalimu Suleiman Mbogo ametabahari kwa kadari Mungu alivyomwezesha. Sisi ni mashahidi, tusikilize, lakini pia kadhalika vile vile tuzingatie. Kwa upande wa Waislamu, nataka niweke sawa hapo. Likitokea jambo limekufurahisha, tafadhali usipige makofi wala usizomee. Mshukuru Allah na takbira ikifuata, Allahu Akbar. Mwenyekiti mwenza, karibu kwa taratibu unafuata.
Asante, na ninaomba wamama, kwa sababu watu unajua wanapenda kujichomeka mbele, mnaweza tu mkasogea hiki kivuli, unajua kinakuja hivi. Hii nafasi unajua mkiweka wazi, hawa ndio wanaingia hivi. Kwa ni vyema pia mnasogea mbele kidogo, ili wale wanakuja wakae nyuma kidogo, ndio itakuwa ni jambo jema. Yeah. Safi kabisa hapo, sawa. Asante sana. Sasa wakikaa ninamleta kwetu. Yeah, asante mzee wetu hapo kwa kutusaidia hapo. Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Nione Waislamu waliohudhuria kutano hili kwa ishara ya mikono. Ah, mashallah, mbarikiwe sana. Kwa kweli huu mkutano tulipaswa tuwape uwe wenu, maana mmejaa kweli kweli. Hiyo ndio furaha yangu. Yaani furaha yangu ni kwa sababu Waislamu wamejaa kwenye mkutano. Utaniuliza kwa nini ulifurahi hivyo? Furaha yangu Wakristo wanapokuwa wachache, hiyo hainisumbui. Furaha yangu ni Waislamu kujaa kama mlivyojaa hivi. Yaani nikiangalia hivi ninafurahi. Kwa mbarikiwe sana. Tunaendelea maada kama ilivyosema mwalimu alisimama bila kupoteza muda. Jamani, Mazinga ananichokoza huku. Kwa hiyo kama tunavyoendelea, dakika 25 za mwalimu amepeleka mada vizuri kabisa na watu wametulia vizuri. Sasa tunaenda kumnyanyua mwalimu wa kimataifa, mwalimu aliyemeza vitabu, maelfu ya vitabu. Sasa atuambie kati ya Yesu na Muhammad nani mwenye faida tukimfuata. Mwalimu Francis Ndacha kutoka jijini Nairobi, Kenya, karibu sana. Dakika ni zako.
Haya, kwanza ninahusunika sana, yaani ninahusuni baada ya mwalimu wa Kiislamu kupewa dakika 25 atuelezee kwa nini tumfuate Mtume Muhammad, akakosa sababu yoyote ambaye mimi inaweza kunishawishi mimi niwe nyuma ya Mtume Muhammad. Yaani hiyo ni husuni kubwa kwangu. Sasa ile kitu ambacho nimeona ni kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 17.
Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Aha. Ndiyo. Na kufanyaje? Sasa kwa sababu huyu mwalimu ndiye aliyetangulia, anaweza akaonekana kana kwamba kuna kitu amesema, lakini mimi nimekuja ili nimchunguze kule alichopita, ili mimi nipite nionyeshe kwanza hakuweka hoja za msingi. Kidogo Qur'ani imempiga chenga, Biblia sasa ndio usiseme, ikampiga chenga kabisa. Alianzia na Qur'ani 25:51, na alipoanzia na hiyo akawa anatumia neno Mtume Muhammad amepelekwa kwa watu wote. Sasa kile ambacho hajatuambia ni kwa watu wote akina nani na waliompeleka ni akina nani, hiyo ameficha. Sasa kwa sababu ameficha, mimi naanza na waliompeleka, kwa sababu waliompeleka Mungu hayuko ndani, na mahali alipelekwa sio hapa Tanzania, watu wote sio hapa wa Tanzania. Yana niambia tunichukue mkono, kwa maana amepata neno watu wote. Hata Rais Samia ni rais wa watu wote, lakini Tanzania sio wa Kenya. Sisi Kenya tuna rais. Kwa hivyo rais wa watu wote Tanzania ni Samia Suluhu, lakini si wa watu wote wa Kenya. Hiyo meza, kijana mdogo wewe, hiyo meza hiyo, hebu nisaidie Qur'ani. Na ukija hapa kama wewe kidume kweli, na usaidiwe na huyo mzee anaonekana kidogo amekorea korea. Qur'ani 4:79.
Wema uliokufikia
Mtume Muhammad anaambiwa wema uliokufikia
unatoka kwa Mwenyezi Mungu,
umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
na ubaya uliokufikia
na ubaya uliokufikia twende.
unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Hey, maliza nasi kuwa twende. Hey, Mungu ametumana ama amekuwa shahidi?
Mungu ni shahidi waliomtuma.
Kuna waliofanyaje? Sasa kwa nini Mungu hajatuambia hao waliomtuma? Maana Mungu alikuwa shahidi, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nitakuonyesha ni akina nani hapo Mungu hapatikani. Msomaji, kwanza nionyeshe akina nani hawa waliomtuma Muhammadi kwa watu wote na sio watu wote Tanzania.
Mwalimu
Nitakuonyesha saa hii, wewe tegea tegea tu. Msomaji, nichukulie kitabu cha maisha ya Mtume Muhammadi, kimeandikwa na Shehe Farshi aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya, ukurasa wa 5.
niko inasema pale pale alfajiri Alipokwisha kuzaliwa mtume alikwenda kuita babu yake kuja kumwona mjukuu wake.
Inasemaje? Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Babu huyo alifurahi sana
Eh. Huyu babu yake anaitwa Abdul Muttalib. Alimchukua huyu Mtume Muhammad. Ehe.
na kumfunika manguo gubigubi na kwenda naye mpaka kwenye Alkaba.
Safi. Ndio. Tena wakati huo anapelekwa kwenye Alkaaba. Alkaaba ilikuwa inatunza masanamu 360. Huyu babu yake kampeleka mjukuu wake Mtume Muhammad, kwa sasa tunaongea, akampeleka kule kwenye Alkaaba. Tupe habari.
Akafungua mlango akaingia naye ndani ya Alkaba.
Ndio. Safi.
Akaanza kumwombea dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatunga mwenyewe wakati ule ule.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kisha akarejea naye na jua bado halijachomoza.
Safi.
Hata siku ya 7 au ya 8 alifanya karamu kubwa na akampa mjukuu wake jina la Muhammadi,
Ndio. Kumbe hata jina Muhammadi limepeanwa na Alimtaribu, yaani babu yake Muhammadi ndiye alitoa jina Muhammadi, sio Mungu wala malaika. Na wakati huo huyu babu yake alikuwa mwabudu masanamu. Uje upinge kama wewe kidume. Endelea.
yani mwenye kushukuriwa kwa vitendo vyake vizuri.
Safi.
Jamaa zake walipomuuliza sababu ya kumuita jina hili, aliwajibu ya kuwa anamtarajia kufikiria cheo hicho cha kushukuriwa na kila mtu.
Ndio. Ehe. Ndio. Maliza. Twende.
Jina hili Muhammadi halikuwa limetumika kabisa katika bara ya Arabu.
Ehe. Ndio. Tupe habari.
Hata ilipokuwa karibu atadhihirika mtume, padri wa Kinaswara na makohani wa Kiyahudi waliokuwa wakikaa bara ya Arabu walikuwa wakiwatayarisha majirani zao wa Kiarabu waliokuwa wakiabudu masanamu, wakiwaambia, karibu ataletwa kwenu mtume katika nchi hii yenu, atabatilisha hii ibada yenu mbovu ya masanamu.
Padri. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Karibu. Ndio. Ndio. Twende.
Walipoambiwa hivi, wale Waarabu waliuliza, ni nini litakuwa jina la mtume huyo?
Waliulizaje? Ehe.
Wakawajibu kuwa
Ni nani?
jina lake ataitwa Muhammadi.
Kumbe mapadre na makuhani na babu yake Muhammadi, hao ndio walikuwa wamemweka Mtume Muhammadi kumtuma kwa Waarabu, kumtuma kwa Waarabu. Wakati wanapomtuma Mungu alikuwa shahidi. Ndio andiko likasema, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mungu ni shahidi. Kwa hivyo mtume akitumwa, Mungu alikuwa anaangalia, lakini sio Mungu katuma yeye. Hiyo nimekukrashia hiyo, njoo ijenge. Sasa ninauliza sasa, walimtuma wapi? Hapa Tanga. Msomaji, 34:44 Qur'ani.
Mwalimu, 34:44 kitabu ni cha Qur'ani.
Hata sasa tena ukuje umfananishe Yesu, ata useme Mtume Muhammad ninaishi, ata Yesu ati wewe kijana wewe, yaani leo ndio leo ni leo. Hebu soma.
Baada al-isti'adha wal basmala.
Ndio wala hawa Waarabu,
Wala hao Waarabu hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
twende maliza. Kumbe Waarabu walikuwa hawana nini na hawana.
Hawana kitabu, hawana mwonyaji.
Kumbe waliomtuma Muhammadi walimtuma kwa watu gani?
Waarabu
Kwa hivyo Qur'ani ikisema ametumwa kwa watu wote, alitumwa kwa akina nani?
kwa Waarabu hausiki, hausiki.
Lakini Mungu hahusii, Mungu hahusii. Kwa hivyo ukisikia kwa watu wote ni nani?
Waarabu.
Sasa ulikuwa unataka nichukue mkono juu, mimi ni Mwarabu? Hiyo nimemalizana nayo. Akaja sasa akaingia kwa Biblia ndio akapotea kabisa. Sasa akasema Yesu katika Mika 5:2 ametumwa kwa Waisraeli. Sasa mimi ningeomba ili nijue huyu kijana huyu alikuwa na kitu alikuwa anahofia, nitaenda katika hiyo njia alienda na nionyeshe uongo wake dhahiri, alafu nikuonyeshe Yesu anafaa kufuatwa, na kama wewe haufuati Yesu uko katika hasara. Ninakwambia ukweli. Soma andiko, nisomee 4.
Mika 5:2 4 anasema hivi, naye atasimama na kulisha kundi lake.
Ehe, ndio, ndio,
Inasema naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa.
safi, ndio, maliza. Nao watakaa, maana
Maana sasa atakuwa mkuu hata
hata
Mwisho wa dunia.
Sasa yeye alifika tu Israeli akafika hapo. Hapo kwa misho ya dunia, mbona ulikwama? Kama usi muongo, mbona ulikwama hapo? Nini kilizuia usifike hapo? Unakuja unakata andiko hapo juu. Alafu ukakuja ukasoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ikasema Mungu ametimiza ahadi, na ukaniambia nije nipite. Sasa sikia vile nitapita. Mungu ametimiza ahadi. Ahadi ya Mungu ilikuwa gani? Nisaidie Isaya 49 mstari wa 6. Sasa sikia ahadi ya Mungu ilikuwa gani? Na ameitimiza.
46:9 inasema hivi katika 46:9 kitabu ni cha Isaya, kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Ehe. Inasemaje? Ndio. 46:9.
46:9
Ndio, 49:6 ni
49:6 inasema hivi naam, asema hivi ni neno dogo.
ndio. Inasemaje? Naam. Asema hivi. Ndio.
Inasema hivi naam, asema hivi ni neno dogo, wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Naam. Ndio. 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 Hey. Aha. Walio fanyaje? Ndio.
Zaidi ya hayo, zaidi ya hayo,
Rudia tena. Kumbe anaanza Israeli, alafu baada ya Israeli kuna zaidi
zaidi ya hayo, zaidi ya hayo, nitakutoa, nitakutoa uwe nuru, uwe nuru, uwe nuru ya mataifa
ya, tuende katika hiyo zaidi ya hayo. Ndio. Ndio. Hata nini? Hata nini? Maliza. Ehe.
yote.
Maliza.
Uwe nuru ya mataifa yote, uwe inasema hivi, uwe nuru ya mataifa yote, upate
Uwe. Hey. Ndio. Nani?
kuwa wokovu wangu hata
Nani? Hata mwisho ya dunia.
wa dunia.
Yaani hiyo hakufika hapo huyu. Muongo kabisa huyu. Unakuja tunasoma tu mahali Israeli, unaweka hapo. Sasa ukasoma 10:16, ukasoma 15:24, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa nisomee 10:16 Yohana.
10:16 kitabu ni cha Yohana
Yohana. Alafu kumbuke andiko limesema uwe nuru ya mataifa na uwe wokovu wangu.
yote.
Hiyo ndiyo faida. Yesu ni nuru, naomba mahali Mtume Muhammad ni nuru.
Inasema hivi,
Alafu Yesu ni wokovu hata misho ya dunia. Naomba mahali Mtume Muhammad ni wokovu. Nimwache Yesu niende kwake saa hii. Soma andiko.
na kondoo wengine ninao
Ni Yesu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa sisi hili, na hao nao ndio.
ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia.
Hey, maliza.
Kisha
Kisha
kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja.
na nani? Kumbe kuna kondoo wengine ambao si wa Israeli, na ni wa nani? Ni wa Yesu. Na ndio hawa wamepotea njia. Mnapotea njia, mnaenda kwa mtume mwingine, mnakosa kwenda kwa Yesu. Yesu ana kondoo wengine ambao ni nyinyi. Sasa msomaji, nisaidie waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa 2.
Mwalimu, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, ndiyo kipatanishi kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Ndiyo. Ehe. Maliza. Bye. Bye. Hebu sikilizeni, Yesu ndiye kipatanishi kati ya Mungu na wanadamu kwa dhambi za ulimwengu wote. Kuja vuta hiyo andiko sasa isipatikane kwa Biblia. Hakuna andiko kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, na likipatikana leo na silimu. Muhammadi ametumwa kwa ulimwengu wote, hakuna labda kusema tu walimwengu. Na ukisoma Qur'ani 3:33 inasema hata Musa alitumwa kwa walimwengu wa zama zao, alitumwa dunia nzima. Sasa kuja utoe hiyo ni kufyeke. Sasa sikia, sasa faida ya Yesu ni gani? Faida ya Yesu ni gani? Kwanza andiko limesema Ni nuru ya mataifa, wokovu wa Mungu. Tena imesema ndiye muombezi, mpatanishi. Hiyo ndio imesema. Je, Mtume Muhammad anaweza kuombea watu? Qur'ani 9:80.
Waombee msamaha.
Mtume anaambiwa waombee msamaha.
Hata usiwaombee, hata ukiombea msamaha mara 70,
Aha. Hata mtume akiwaombea msamaha mara 70.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Hey. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa sababu pia yeye ni mdhambi kama wadhambi wengine. Qur'ani 19, Qur'ani 47, 19.
47:19.
Yesu hana dhambi. Yesu hawezi kuomba msamaha kwa dhambi zake, hana dhambi. Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu. Biblia inasema Yesu ni mtakatifu. Qur'ani inasema Muhammad ana dhambi. Soma andiko, sio mimi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Ne inasema jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Mtume jua ya kwamba hakuna aabuduwe kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Naomba msamaha kwa dhambi zako
Omba msamaha. Mtume wenu anaambiwa aombe msamaha kwa dhambi zake.
na dhambi za Waislamu wanaume
Ukitaka dhambi za Muhammad takuonyesha leo. Ehe.
na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake,
Ndiyo. Kumbe Mtume Muhammad anaomba msamaha kwa dhambi zao.
kwa dhambi zake.
Waislamu wanaume wanadhaa, Waislamu wanawake wanadhaa.
Wana dhambi, wana dhambi.
Sasa nani atasaidia mwingine? Lakini Yesu hana dhambi. Kwa hivyo Yesu ni muombezi, hana dhambi. Kwa hivyo mpaka Mtume Muhammad akasema, hebu nipe Alulu al-Marjani. Hadithi ndio iko juu yako hapo. Hadithi ya 95. Mtume Muhammad akasema, hata mimi mwenyewe nitaiweka nafsi yangu mikononi mwa Yesu.
Kurasa wa 50
Tena nasema huyu Yesu ndiye atakuja kuhukumu. Sasa Mtume Muhammad anakuja kuhukumiwa, mwenye kuhukumu ni Yesu. Na ni maneno ya Mtume.
inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama,
Inasemaje? Ndiyo. Safi. Amesema Mtume Muhammad na hapa
naapa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, atahukumu kwa uadilifu, atahukumu kwa uadilifu.
ndiyo. Hey, atatafanyaje? Mtume Muhammad anasema nani atahukumu?
Yesu Kristo.
Sasa mimi nimwache mwenye atahukumu watu niende kwa yule atakayehukumiwa na mimi? Inawezekanaje?
Haiwezekani, haiwezekani.
Inawezekanaje? Sasa nauliza Biblia, ni kweli wewe Yesu ndiye utakaye hukumu watu? Nisaidie Wakorintho, Timotheo wa pili 4 mstari wa kwanza.
Inasema hivi
Yaani mimi nimwache Yesu kwa hii? Abadan, itawezekana.
Timotheo 2:4 mstari wake wa kwanza.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, samahani tu kidogo, inasema na kuagiza mbele za Mungu
Ndiyo. Inasemaje? Na kuagiza mbele za Mungu
na mbele za Kristo Yesu
na mbele za Kristo Yesu.
atakayewahukumu walio hai na waliokufa, walio hai na waliokufa, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo
Atawaliwa nini? Watahukumiwa na nani? Watahukumiwa na nani? Walio hai na waliofanyaje?
na waliokufa.
Na Mtume Muhammad anafanyaje?
Amekufa na Yesu Kristo.
Atahukumiwa na nani? Nimwache Yesu mimi? Yesu anafaa kufuatwa na watu wote, maana yeye ndiye amepewa mamlaka yote. Mtume Muhammad hana mamlaka, na nitatoa dalili, sitasema tu, nitatoa dalili. Nipe 28:18 Mathayo.
20. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambiaje?
nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani.
Wapi na wapi? Sasa nani boss sasa? Yaani mtu amepewa mamlaka.
Yesu Kristo
Wewe unataka kuniambia mamlaka yote leo hapa hapa Tanzania, mamlaka yako ni nani?
yako na rais
Na mamlaka yote ya duniani yako na nani?
yako, mamlaka yote duniani yako kwa Yesu Kristo.
Yako kwa Yesu. Yesu amepewa mamlaka yote. Mamlaka yote amepewa Yesu. Kama vile mamlaka yote ya Tanzania yana rais wa Tanzania, mamlaka ya dunia hii yamepewa Yesu. Swali, wewe Mtume Muhammad unayo mamlaka? Qurani 7:188. 188.
788 inasema hivi, 788, kitabu ni cha Qur'ani.
188 inasemaje? Twende. Inasemaje?
Uko hapo mwalimu.
Twende.
Inasema hivi 788, sema
Twende. Ndio.
Mtume
Sema e Nabii Muhammad,
kuu, yani waambie watu hapa Tanga nini?
sina mamlaka ya kujipa nafuu, sina mamlaka, sina mamlaka
Yaani sina nini? Sina nini? Na Yesu amepewa mamlaka, mtume hana.
yote, hana mamlaka yote,
Yesu amepewa mamlaka. Sasa ukiulizwa sasa, hata utumie tu akili zako dogo, utafuata nani?
mwenye ako na mamlaka.
Yesu ana mamlaka yote, mamlaka yote anayo. Mtume anasema sina. Sasa hapo nani rais? Hey, hey. Unaona vile mnaliangalia? Na ndio mlikuwa mnacheka wakati Mungu anaongea, hata saa hii chekeni. Msomaji, sasa tunauliza tena, wewe Yesu kulingana na Mtume Muhammad, tunakugoja ama unagoja?
Mwalimu,
Msomaji, 43:61 Quran.
mwalimu, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, ya kiyama,
Ehe, yeye Nabii Isa, kumbe Yesu ni alama ya anagojewa ama anagoja, anagojewa ama anagoja.
anangojewa, anangojewa.
Sasa mimi namuuliza mtume, wewe mtume unagojewa ama unagoja? Sasa uniambie, kati ya kugojewa, kati ya yule tunagoja na mwenye tunagoja na yeye, tutafuata nani? 52:31 Quran, 31 Quran inasemaje?
52. Inasema hivi 52:31, kitabu ni cha Qur'ani.
Inasemaje?
Sema,
Mtume, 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 sema, sema, gojeni.
sema, ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Hey, katika kumbe tunagoja na ye, tunagoja nani?
Na yeye Yesu Kristo, tunangoja na yeye Yesu Kristo.
Tunagoja na ye, tunagojea nani? Sasa nimuache yule tunagoja, nifuate yule tunagoja na yeye?
Haiwezekani.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Unaona, wameshaweka pale mkutano tayari, wamesema kumedhoka.
Na hiyo Mayunga watuletee kwa meza.
Watupe Mayunga. We msomaji, hebu nipe hiyo Mayunga kidogo, nipe hiyo Mayunga, lakini nitaitumia kwa dakika 10. Sasa kitu ya kwanza tumepata hilo andiko, malizia, inasemaje? Hivi
Inasema hivi, sema ngojeeni na mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
ndio maliza.
Sifi mimi tu, sifi mimi tu peke yangu, nanyi mtakufa vile vile.
Aha. Kwa hivyo saa hii tunaongea, mtume amefanyaje na mimi nitafanyaje?
Amekufa, utakufa,
Kumbe mimi na mtume tutakuu.
mtakufa.
Sasa nisaidie Ufunuo wa Yohana 1:17.
Nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akaniambia, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
Maliza. Akaniambiaje? Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai.
na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Ndiyo. Maliza. Aha, aha, hata na milele. Kumbe saa hii tunaongea, Yesu yuko hai, Mtume Muhammad.
Hai kaburini.
Sasa utapata nani? Utapata nani wewe? Hiyo utajijazia mwenyewe. Sasa tunaingia point namba ingine. Point namba ingine ni gani? Dakika zimebaki tatu.
Ndiyo
Sasa hizo dakika 3 acha nizitumie vizuri. Naomba unisaidie Qur'ani 10:102.
Qur'ani 10:102
Yaani mimi sijakataa mtume ametumwa kwa watu wote, lakini Mungu hahusiki hapo. Labda wale wa mtume wakasema Mungu ametuma yeye, Mungu ametuma yeye, na ni wao wametuma yeye. Naomba mahali Mungu amesema Mungu nimetuma yeye, hakuna. Unasikia ati Qur'ani imepeanwa ikapewa huyo akapelekea huyo. Nyinyi mnataka kuniambia mmewahi kusikia sauti ya Mungu nyinyi? Hata siku moja. Maana wanasema Qur'ani ilipewa malaika Jibrili, malaika Jibrili kapeleka Muhammad. Sasa msomaji, soma andiko.
inasema hivi katika suratu Yunus 102, basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu, siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Safi. Ndio. Basi wanagoja jingine. Kuja siku za nini? Ndio. Maliza.
Sema basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea adhabu.
Sema. Basi gojeeni. Wanagoja nini? Na anasema ako pamoja na
Ako pamoja na wanaongojea adhabu.
ni hivyo. Hujapita hapo kama wewe kidume, uone kama utaligeuza hilo andiko.
Linakauka hivyo mpaka siku ya kiyama.
Tunapiga fafanuzi mwalimu.
Ndiyo.
Inasema ukimwona mwenzio ananyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi katie maji upesi kichwa chako,
Inasemaje? Ndiyo. Hey. Sasa tu kama kwa sababu hey, kama sasa mimi naomba nitoe andiko.
kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Najua muda wangu naenda kuisha. Waliofuata Yesu ni watu fulani ama ulimwengu wote? 12:19 Yohana.
12:19.
Niende nikakae, tutajuana dakika 10.
Inasema hivi 12:19, kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Soma haraka.
Basi Mafarisayo wakasemezana wao kwa wao, mwaona kwamba hafai neno lolote.
Hey. Wao. Ndio. Ehe. Ndio.
Tazameni, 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 ulimwengu unakwenda nyuma yake
Tazameni. Hey. Nini? Kumbe ulimwengu wote unafuata nani?
Yesu Kristo.
Ulimwengu wote kwa Yesu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, haya, haya.
Ghayrul kalami makalla wa dal.
Jamani, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Asanteni sana, mkutano wetu unaendelea vizuri na amani kubwa ipo. Huu ni mkutano mkubwa, haujawahi kufanyika hapa katika uwanja wa Tangamano. Mwalimu amepeleka mada yake vizuri. Wala ambao mnaingia saa hii, tuko katika mdahalo. Mada ya leo ilikuwa Yesu na Muhammadi, nani mwenye faida ukimfuata? Mwalimu wa Kiislamu alianza kwa dakika 25, maana kuna mtu anaweza kuingia aseme mbona mwalimu wa Kiislamu amezungumza kidogo. Ameanza dakika 25, alafu Mkristo akaja dakika 25. Ninyi wasikilizaji ni mahakimu, utaangalia we mwenyewe haki umeiona iko wapi. Baada ya mkutano, mahali umeona kuna ukweli, ukiona ni kwa Ukristo, waone walimu wa Kristo watakuelekeza pa kwenda. Ukiona ni kwenye Uislamu, waone mashehe ambatanao msikitini, ukasilimu huko. Lakini hapa uwanjani hatutaruhusu mtu aseme jamani, mimi nataka nimwamini Yesu saa hii. Hapa haturuhusu. Mimi nataka nisilimu, hapa haturuhusu. Ninyi ni kusikiliza, ujue haki iko wapi, utaenda kuamua mwenyewe. Kwa huo ndio ukweli. Kwa hiyo bila kupoteza muda nimkaribishe chairman upande wa Kiislamu. Sasa tunaenda dakika 10 10. Walimu watapewa dakika 10 10. Karibu sana, karibu sana chairman.
Haya, asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Kwa sisi Waislamu akitokea mtu anataka kusilimu hapa hapa tunamsilimisha. Yaani hapa hapa ni ibada yetu hiyo. Yaani hapa hapa. Alafu akija aseme aliyemsilimisha msilimu, hatumsilimu. Hivyo hivyo mpaka kwa Mtume Muhammad. Haya, Profesa Dede Mwamba Mazinge, dakika 10 hizo. Takbir! Takbir! Raha sio raha. Mmemwona profesa? Babu huyo, dakika 10 hizo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaishiwa Waislamu wanamfuata Mtume Muhammad kwa sababu Mtume alioa na wao wanaoa. Wakristo wanamfuata Yesu, yeye hakuoa, wao wanaoa. Wewe chagua mada nyingine. Ufunuo 12:9.
Naam. 12:9 kitabu cha Ufunuo inasema. Inasema yule joka akatupwa.
Inasemaje? Wewe Ufunuo 12:9. Hebu tuiache hiyo, weka pozi. Kasema atakayekuja kuhukumu ni Yesu. Sawa, kwani kuna mtu kakataa? Ni kuelewa Yesu ndo atakayekuja duniani kuhukumu, atakayekuja kuhukumu, sio kiama. Anakuja kuhukumu nini? Mkweli mwaminifu. Wewe ulisoma mkweli mwaminifu?
Alisoma hii.
Hiyo hiyo, na mimi nasoma hiyo hiyo.
Alikuwa hajamalizia.
Ulikuwa hujamalizia. Anakuja kuhukumu nini? Soma hiyo.
Haisimami saa kiyama.
Haisimami saa ya kiyama.
Sio siku.
Ya kiyama haisimami saa ya kiyama
Yaani saa ya kiyama haisimami
mpaka akuteremkieni Nabii Isa alayhi salam
mpaka Yesu arudi, mwana wa Mariam.
mwana wa Mariam, atahukumu kwa sheria ya Kiislamu na mwadilifu, atavunja misalaba ya Wakristo makanisani, atauaua nguruwe, nguruwe, nguruwe.
Atahukumu, halafu atafanyeje? Halafu nini? Sawa nini? Wewe umeshindwa kumwelewa. Ni kweli.
Akiona nguruwe
Wewe aliyekwambia Yesu ahukumu nani? Maana unakuja kusema vitu. Mimi nimesema Yesu, ukipinga Yesu ahukumu, wewe si Muislamu. Anakuja kweli, anahukumu, anavunja misalaba na anaua nguruwe.
kazi kwao sasa.
Hili nalo linataka, na hili nalo linataka mjadala.
Eti
Eti nyie Waislamu, na hili nalo linataka mjadala. Tatizo kuelewa.
walishia njiani.
Aliishia njiani kaikata.
Aibu hii. Mimi naona haya.
Akasoma Yohana 10:16. Soma.
Naam, 10:16. Sisi tulikuwa tunamchora tu
Si tulikuwa tunakuangalia tu.
kwenye setimila. Naam.
Fanya haraka, mimi simalize dakika 10.
Au malizi.
Profesa huwa amalizi dakika zake.
10:16 inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Inasemaje? Basi akawaambia nyie ndio kondoo. Kashindwa kuelewa maana ya kondoo. 50:17 Yeremia.
Naam.
Maana ya kondoo.
50:17
Yesu anasema na kondoo wengine ninao si wa zizi hili. Kondoo ni nini? Soma hiyo.
inasema, Israeli, Israeli, Israeli ni kondoo aliyetawanywa.
Nini? Rudia tena. Ni nani? Basi hapa pana Mwisraeli.
Hakuna
Hebu Mwisraeli anyoshe mkono. Hapa kuna Wazigua, Wasambaa, Wabondei, Wadigo.
mabondei
Hapa hamna Waisraeli. Waisraeli umewacha Kenya.
kama wapo, lakini
Akashindwa kujua huyo, akashindwa kufafanua. Alafu unajua mimi nashangaa sana. Unajua kuna kitu kimoja nyinyi ndacha muelewi. Kuna mtu mmoja akasema mimi napenda sana napoona Waislamu wanakuwa wengi. Tutaonana baadaye. Akasema Methali 18:17. Soma hiyo Methali.
18:17 kitabu cha Methali 18.
Fanya haraka tunamaliza. Hana hoja huyu.
Naam. Ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Mimi nimekuja kukuchunguza. Mimi nilikuwa nakuchunguza. Tito 2:13 nimekuchunguzia hapo.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na matukufu ya Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Safi. Ni nani? Haya. Sasa huyu ule anayekuwa Mungu unasema katumwa. Wewe zimo. Na kuulizeni, Mungu anaweza akatumwa mpaka wewe umfuate? Huyu jamaa vipi huyu? Eti na kuchunguza. Sasa mimi ndio nimekuchunguza vizuri. Alafu akasema wale kondoo wengine akajipachika na yeye. Akasahau 7:4 Ufunuo. Soma hiyo.
Naam, 7.
Wewe ulikuwa una.
Naam. Inasema 7:4 inasema, nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Sikiliza, wale kondoo ambao ni wengine. Akasikia waliotiwa muhuri katika idadi ya wana wa Israeli.
Watu 144,000 Israeli hao. Wa kabila ya Yuda,
Naomba jamani, atakayesikia jina lake hapa pamoja na nyinyi mnyoshe mkono. Soma hiyo.
wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Safi. Safi.
Wa kabila ya Rubeni 12,000.
Safi.
Wa kabila ya Gadi 12,000.
Ndio. Safi.
Wa kabila ya Asheri 12,000.
Safi.
Wa kabila ya Naftali 12,000. Wa kabila ya Manase 12,000. Wa kabila ya Simeoni 12,000. Wa kabila ya Lawi 12,000, wa kabila ya Isakari 12,000, wa kabila ya Zabuloni 12,000, wa kabila ya Yusufu 12,000, wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri.
Kitabu Biblia kinawajua watu wa peponi. Kinawajua.
Hapa Wajaluo wao
Alafu huyo jamaa, yani katika watu ambao ni boga, ile tuna Maria bogus ambayo wa maandiko, huyu kijana haki ya Mungu hajui maandiko. Sasa huyu mimi naweza kuongea naye nini huyu? Akasema eti Muhammad ana dhambi. Akasema atakaitoa Yesu ana dhambi. 11:28 29 ulikuwa hujaiona hiyo.
11.
11:29 28 anzia.
Jitieni nira.
Wewe sasa wewe vipi?
Umenianzia 28 kabisa.
Nitakukorofisha.
Wenye. Naam, inasema haya.
Inasemaje? Inasemaje?
Inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo.
Fanya haraka. Subiri. Yesu anasema wote wenye mizigo waende kwake.
Mizigo yenyewe sio ya bangi.
Sio ya bange. Maana Paulo anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Kiingereza anasemaje? Everybody will carry his own body. Mzigo ni dhambi. Yesu anasema njooni wote wenye dhambi.
Nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Halafu safi.
Kwa
Msikilizeni Yesu anasema kwa nini?
maana nira yangu ni laini, na mzigo wangu na mzigo wangu na mzigo wangu mwepesi.
Halafu ni nini? Ni nini? Ni nini? Takbir! Uje utuambie mzigo aliobeba Yesu wa kuni au wa nini? Uje utuambie. Uje Muhammad alishasamehewa dhambi. Alafu Muhammad anasema mimi niko pamoja na naongojea. Sasa kwani Muhammad angoje kiyama? Waislamu, Muhammad angoje kiyama? Anangoja. Vitu vingine tunapiga juu juu tu. Alafu akashindwa kusahau, akashindwa kusahau. Ndio nimeiona. Wewe kuna aya yake moja ameitoa hii hapa. Yohana 12:44. Isome.
12:44 kitabu cha Yohana 12.
Mwenyewe Yesu kasema anakuja kuhukumu. Msikilizeni Yesu anasemaje. 44.
12:44
Iko juu pale, iko juu hapo.
inasema, na Yesu akapaza sauti akasema,
Inasemaje? Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi.
yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka.
Safi.
Na anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka.
Naam. Safi.
Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani, na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi
Safi. Naam. Sifanyeje?
simuhukumu, simuhukumu, simuhukumu,
Basi wacha malizia 14:24 Yohana.
Haya, haya.
simuhukumu, bwana, simuhukumu, simuhukumu,
Haya.
Hukumu.
simuhukumu.
Babu inatosha, babu inatosha. Ndacha amekuelewa vizuri sana. Naona hapo alikuwa anainama chini anataka atoke mbio, lakini nikasema atulie kwanza hapo. Yaani Ndacha anajificha kwenye shamba la karanga, mgongo unaonekana. Huyo hapo. Waislamu takbir! Sijasikia takbir. Huyo ni Profesa DB. Mpaka kuita profesa si jambo dogo. Hakuna. Huyo ni Mazinge huyo. Dakika 10 zake kacheza nazo vizuri kwa ufasaha. Kama Ndacha asipoelewa basi atakuwa ni asili yake kutokuelewa hivyo hivyo mpaka kiyama. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Haya, tunaendelea na mkutano wetu kama kawaida bila kupoteza muda. Wale ambao mnaingia sahihi, mada kati ya Yesu na Muhammad, nani wa kutegemewa ama nani mwenye faida tukimfuata? Kwa hiyo tunaendelea katika uwanja huu na naomba tu tuwe watulivu. Wale mmesimama kule, huku ni kwa wanawake tulisema hivyo, kuna wanaume wako kule nyuma, mnasogea hivi. Mwalimu Ndacha, bila shaka uko tayari, karibu kabisa, atumia vizuri dakika zako 10 Na baada ya hapo tutaendelea zaidi na mkutano wetu.
Haya, kwanza naona mzee amefilisika. Amefilisika mfilisiko international huyu. Kwanza andiko akaenda akapiga miss. Kwanza kitu ya kwanza. Akasema 12:6, sijui 12:9 ikaenda miss. Akasema rekebisha hiyo. Nyinyi akawachanganya nyinyi hamkujua kile kiliendelea. Alafu anakuja anasema ati kwa sababu Yesu hakuoa na sisi tunaoa, tunamfuata mtume maana alioa. Kwani yeye ndiye wa kwanza kuoa? Hakuna Musa hakuoa. Sasa kusema kama Yesu hakuoa ni Yesu peke yake. Hebu nipe Qur'ani 13:38 nikuonyeshe mwingine naye hakuoa. Uniambie kama naye ndio unafuata.
13:38.
Yani hoja zake Mazinge tu dhaifu. Tena anapiga viraka viraka nguo mpya. Huyu mzee bwana. Hebu soma
Na tuliwapeleka mitume kabla yako.
Qur'ani 13:38, piga fafanuzi.
Inasema ati wanastaajabu kumwona mtume ana wake na watoto.
Inasemaje? Safi.
Mitume wote walikuwa na wake na watoto,
Walifanyaje? Sasa hiyo ni hoja gani anakuja kuleta kwa jukwaa kama hii? Mitume wote walikuwa na wake na watoto, ehe.
ila Nabii Yahya na Nabii Isa wawili, Yahya na Isa.
Na nani? Kumbe ni wangapi hawakuoa? Nani na nani? Na nani? Sasa hiyo ni hoja gani sasa naleta? Unaona? Kwa hivyo kusema ya kwamba hata Yesu hakuoa na Yahya hakuoa. Sasa hiyo ndio tunafanya tumfuate. Hiyo ndio itafanya tumfuate ya kwamba alioa. Hiyo ni hoja ambayo imekufa. Hiyo ni mada imekufa. Alafu akakuja akakubaliana na mimi. Akasema mtume atahukumu. Hiyo amekubali.
Yesu atahukumu.
Yani Yesu atahukumu. Hiyo amekubali. Alafu Yesu akimaliza kuhukumu atavuja misalaba na ataua nguruwe. Kwa hiyo atahukumu, hiyo amekubali. Atavuja misalaba ya pili na ataua nguruwe ya tatu. Alafu nguruwe katika Uislamu, hebu nisaidie Qur'ani 2 273.
273.
Ni 173.
Qur'ani 273
173. Wameweka nguruwe wapi katika Uislamu?
inasema hivi: yeye amekuharamisheni mizoga tu na damu na nyama ya nguruwe na kilichotajiwa katika kuchinjwa kwake jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Lakini aliyefikiwa na dharura ya akala vitu hivi bila kutamani wala kupita kiasi, yeye hana dhambi,
Ndio. Akala vitu hivi. Ndio. Kumbe wakikula nguruwe kidogo hawana nini?
hawana dhambi.
Na hizo nakuja kuua hizo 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 mnakula kidogo hizo. Sasa kwa Biblia inakatazwa kabisa kula nguruwe kwa Biblia marufuku, lakini kwa Uislamu kula kidogo, ama ukiwa na njaa sana ukule kidogo, hakuna dhambi. Ni Qur'an, si mimi, imekauka. Alafu Mazinge akasema, akatoa 2:13 Tito, akasema Yesu ni Mungu mkuu. Si watangazie basi Waislamu, Yesu ndiye Mungu mkuu. Tangaza hivyo, maana wewe mwenyewe umetoa aya, Yesu ndiye Mungu mkuu. Andiko linasema Mungu mkuu na mwokozi wetu. Sasa Yesu anapoitwa Mungu anaitwa kwa nini? Waibrania 1 mstari wa 8 inasemaje?
Inasema hivi, lakini kwa habari za mwana asema,
Lakini kwa habari za mwana asema ni cha nini?
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele,
Kumbe Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na Mungu alimtuma mwanawe katika Yohana 4:14 waraka.
4:14.
Mwana wa Mungu ni Mungu, anaitwa hivyo.
Nasi tumeona na kushuhudia ya kuwa Mungu ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu,
Ndio. Ya kuwa Baba, ndio kuwa wa. Kumbe Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu
Na Mungu amemtuma mwanawe awe mwokozi wa.
ulimwengu
Kumbe ulimwengu wote utaokolewa na nani?
na mwana wa Mungu Yesu Kristo ibnullah.
Ambaye ni nani? Ona huyu mzee hajachanganyikiwa. Alafu akakuja akatoa Ufunuo wa Yohana 7 mstari wa 4, wakasoma kabila ya Benjamini, kabila kabila kabila. Alipofika 9 akakwama. Wewe soma 9.
7:9.
Ndio.
Baada ya hayo
Baada ya hayo kuingia, natazama
nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa Lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo Yesu Kristo,
mkutano mkubwa sana. Maliza. Watu wa kila taifa na kabila na lugha na mbele mwana-kondoo ni nani? Kumbe makabila yote watasimama mbele ya
mbele ya Yesu Kristo.
basi. Sasa huyu mtume wenu sasa anapatikana wapi hapo? Wote mbele ya Yesu, wote, hata nyinyi. Hebu nisaidie Mathayo 25:31. Ni sahihi tu mnaongea, wacha siku ya mwisho ifike ndio mtakumbuka nilikuwaga hapa, ndio mtasema mlipoteza wakati. Soma andiko 25:31.
25 inasema hivi, 25:31, hapo atakapokuja mwana wa Adamu
Ndio hapo Yesu atakapokuja
katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote
katika utukufu wake na malaika watakatifu, ndio maliza we Israeli peke yake
na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
watafanyaje? Mataifa yote watakusanyika mbele za nani?
mbele za Yesu Kristo.
Mtume Muhammad akiwa ndani ya hao. Nyinyi endeleeni tu kuongea mkifanya mzaha, one day mtanikumbuka. Sasa sikia msomaji, yeye akatoa 11:28 akasema Yesu ana mzigo.
Mwalimu ana mzigo
Sasa unajua yeye anafikiri kila mzigo ni dhambi.
ni dhambi.
Sasa wacha nikuonyeshe kuna mzigo ambaye si dhambi. Yeremia 23:33.
23
23:33 Yeremia. Huo ndio mzigo wa Yesu.
inasema hivi,
Yesu ni Bwana, ana mzigo. Mzigo wa Bwana ni nini? Aje atuambie hapo.
23:33, kitabu ni cha Yeremia.
Safi.
Biblia inasema hivi, na watu hawa inasema hivi, na watu hawa au nabii au kuhani atakapouliza akisema mzigo wa Bwana ni nini, ndipo utawaambia mzigo gani?
Inasemaje? Na watu hawa ndio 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 mzigo wa Bwana ni nini? Maliza.
Bwana asema nitautupilia mbali.
Bwana asema ndio,
Na katika habari ya nabii na kuhani na watu watakaosema mzigo wa Bwana, mimi nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake.
ndio, ndio. Maliza, maliza, endelea.
Mtasema hivi, na Bwana amesemaje?
Amesemaje?
Na mzigo wa Bwana hamtautaja tena.
Basi mzigo wa Bwana hamtautaja tena. Na Yesu ni Bwana, mzigo wa Bwana sio dhambi. Qur'ani 19:19 inasema, malaika akasema, hakika mimi mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu,
Sasa kusema Yesu ana dhambi, hata Qur'ani unabisha, maana Qur'ani inasema Yesu ni mtakatifu, hana dhambi.
ghulaman zakiya.
Lakini Muhammad ana dhambi na hajapinga. Yeye amesema hata Yesu ana dhambi, hiyo nimevunja. Lakini Muhammad ana dhambi, aje akatae. Muhammad ana dhambi, aje apinge. Sasa faida ya Yesu sasa, hebu nisaidie 20, 31, 33, 34 Mathayo. Yesu anaitwa mwenye huruma, anawahurumia.
Bado bado dakika 2.
Dakika mbili zinatosha, twende.
20
20, 33 Mathayo.
inasema hivi, 20:33,
Ndio. Hiyo ndio faida, na mimi nataka leo hawa wote jopo lote la walimu wasaidiane, wanipe faida moja tu ya Mtume Muhammad. Katika Qur'ani 80 mstari wa kwanza, alitokewa na kipofu akakuja uso, kipofu akarudi kwake akiwa kipofu. Kuna kipofu amewahi kwenda kwa Yesu akarudi akiwa kipofu? Toa moja, soma andiko.
mkutano wakamkaribia, wakawakaribia wanyamaze, lakini wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana mwana wa Daudi.
Ndio wakisemaje? Uturehemu mwana wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini?
Akasemaje? Ndio.
Wakamwambia, Bwana, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe.
Ndio, ndio. Maliza.
Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona.
Yesu akawahurumia. Ndio. Kumbe Yesu ni mwenye huruma.
Mwenye huruma
Tunaenda kwake maana hatuhurumii, anatuhurumia.
atuhurumie.
Sasa msomaji, nipe 14:6 Yohana, niende nikakae.
Mwalimu. Yesu
Tugojane tupatane dakika za kukurukakara. Uliza ujibiwe.
akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ndio. Mimi ndimi njia, kweli. Maliza.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ila kwenda mbinguni lazima upite kwa Yesu. Hata mtume wenu ndio afike kwa Mungu mpaka apite kwa Yesu. Na ndio nikatoa andiko, ameweka nafsi yake mikononi mwa Yesu.
Amina.
Si wameiacha kama imesimama, wamevunja.
Haya jamani, raha si raha.
Raha.
Watu wamepoa kama maji yako kwenye barafu ama dozi inaingia. Unajua hapa tuko hospitali, kuna wakati mwingine ukidungwa sindano ni chungu, vumilia tu ndio kupona. Mashehe na wachungaji wanatufundisha sisi ni kusikia, tufanye uamuzi baada ya kuona haki. Tunaingia muda wa maswali, na leo atakayeanza kuuliza ni mwalimu wa Kikristo. Swali litaulizwa kwa dakika 3, litajibiwa kwa dakika 5. Mwalimu Ndacha, nikurudishe jukwani kwa ajili ya kuulizwa swali. Anataka hii Mayunga hii. Haya.
Yaani Qur'ani ambayo wamekuja nao wenyewe ndio nitaulizia swali. Weka hapo. Tena hii hata mkaniuzia nanunua, lakini mnanizuia kuniuzia hii Qur'ani. Nataka sana hii.
Watupeni tuwapeni 200.
Kama kuna mtu ako na hii Qur'ani aniuzie, mimi nampa pesa kwa sasa. Kwa hiyo tukimaliza mkutano kama unayo nione kado nitanunua. Wengine walinipokonya. Hebu nipe ukurasa wa 702.
702.
Kuna kipengele kiko hapo nataka unisomee.
Oh, 702.
Pale juu hapo ameweka hiyo. Kwa hiyo nisomee hiyo. Hapo.
700 riwaya.
Hapana, Paulo hapo ameweka ka X ka juu. Hapo, anzia hapo.
Ujumbe tunaupata na riwaya hii, Malaika Jibril alayhi salam alimfanyia upasuaji mtume ili atoe shetani aliyekuwemo ndani ya moyo wa Mtume Muhammad.
Ndio. Safi. Ndio. Kumbe Mtume Muhammad alikuwa na shetani, ikabidi apasuliwe atolewe.
Kwa hiyo kabla ya upasuaji huu Mtume Muhammad SAW alikuwa na shetani.
Ndio. Ndio. Kumbe Mtume Muhammad kabla hajapasuliwa hiyo alikuwa ako na shetani. Twende.
Anasema Abu Huraira
Anasema baba wa mapaka Abu Huraira.
amesema Mtume kuwa kila mwanadamu anapozaliwa shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Isa ibn Maryam alikwenda kumwingia, lakini akakuta pazia,
Ndio. Ndio. Maliza. Kumbe Yesu shetani hamkaribii, alienda kumkaribia akapata nini?
hamkaribii pazia
Lakini mtume aliingiwa na nini?
na shetani.
Haya, sasa nipe asili ya majini, ulimwengu wa majini, ukurasa wa 10. Sasa niulize swali.
Inasema hivi, ulimwengu wa majini.
Changamka Paulo haraka haraka.
Ndugu msomaji, ni kosa kubwa kupinga kuwepo kwa uchawi, kwani uchawi ni jambo ambalo lipo tangu zamani kama vile Qur'ani inavyosema, na isitoshe hata mtume wetu Muhammad amerogwa.
Ukurasa. Ndio. Maliza. Ndio. Ndio. Safi. Kumbe Mtume Muhammad alirogwa. Swali. Mtume Muhammad mnatuambia ametumwa kwa watu wote. Akitumwa kwa wale ambao ni warogi, wakishamroga atakuwaje mtume wa watu wote? Hiyo ndio swali yangu.
Haya, asante mwalimu. Swali limeulizwa pale kwamba Muhammad alipozaliwa alikuwa na shetani akafanyiwa upasuaji, lakini Yesu hakuingia. Lakini akauliza swali ya kwamba Muhammad alirogwa. Sasa kama alitumwa kwa watu wote na watu wakamloga, sasa hapo inakuwaje? Chairman, karibu mpandishe mwalimu wa Kiislamu kujibu hili swali.
Haya, Waislamu takbir. Waislamu takbir. Tuseme la ilaha illa Allah. Haya, swali, Muhammad kama karogwa atatumwaje kwa watu wote? Haya, mwalimu Mbogo. Hapo endache Kiswahili tukufundishe. Huyo shekhe Mbogo sio Mbogo. Sio utukane bure hapo. Wewe cheka tu. Unajikanga mwenyewe na mafuta yako. Haya, mwalimu karibu Sheikh Mbogo.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabla sijajibu swali, hebu fungua Qur'ani hiyo tafsiri ya Mayunga, nenda kwenye jibu moja kwa moja. Anasema kasoma riwaya ya maelezo ya watu waliokuwa wanamshutumu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa na shetani, lakini akaruka, kuna sehemu hajasoma. Maliza hapo baba, maliza, namsafisha mtume kwanza.
Hapo 700
Soma hapo, soma, soma.
na anasema
Inasemaje?
baada ya kusoma riwaya ya Anas bin Malik na riwaya ya Abu Huraira juu ya mtume kuwa ana shetani, sasa soma maneno ya Mwenyezi Mungu.
Aha. Aha. Ndio. Sasa sikiliza sasa Acha riwaya, soma maneno ya Mwenyezi Mungu. Tunaacha riwaya. Aha.
Akasema Ibilisi, Mola wangu, kwa sababu umenihukumu kupotea, lazima nitawapambia upotovu katika ardhi, na hakika nitawapoteza wote isipokuwa
Akasema Ibilisi, Mola wangu. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Isipokuwa.
waja wako miongoni mwao waliosafishwa.
Endelea.
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu,
Hakika wewe huna mamlaka juu ya waja wangu.
na Mola wako anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
Aha. Aha. Maliza. Maliza.
Naam.
Huko nenda, nenda, nenda.
Kwa Sulemani,
Nenda nyuma huko, huko. Fungua.
naam, hakika yeye shetani hana nguvu juu ya wale walioamini
Ne. Endelea. Hakika yeye shetani waliofanyaje? Hakika yeye shetani hana nguvu ya wale walioamini, ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maliza.
na wanamtegemea Mola wao.
Wanamtegemea Mola wao tu. Aha.
Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
Wewe kafiri. Kama shetani hana nguvu ya kuwaingia waumini,
sembuse mitume wa Mwenyezi Mungu.
sembuse mitume ya Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir. Ulikuwa huna hiyo, kafiri mkubwa. Mchafua mtume hapa. Ayubu 2:6 anauliza eti Muhammad karogwa anafaa kuwa mtume? Tujibie ndani ya Biblia.
Naam, Ayubu 2:6, kitabu cha Ayubu inasema,
2:6 inasemaje?
ngoja nifikie hapo 2:6.
Naam.
Naam, inasema hivi, inasema
Aha. Inasemaje?
lakini sasa nyosha. Bwana akamwambia shetani,
Bwana akamwambia shetani, aha, tazama yeye yuko wapi?
ama yeye Ayubu huyo yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake tu.
Aha. Jamaa, tunaona Mungu anamkabidhi Ayubu kwa shetani arogwe na shetani, lakini kamwamuru tunza tu uhai wake. Aha.
Basi shetani akatoka mbele za uso Bwana akampiga Ayubu na majipu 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 mabaya, tangu unyayo wake wa mguu mpaka utosi wa kichwa, majipu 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 matupu.
Basi shetani wa Mungu. Aha. Endelea. Maliza mpaka hiyo ni Biblia. Ayubu karogwa. Maliza. Maliza, maliza, muda unakwenda.
Naye akashika kigae chake anajikuna kuna.
Naye akiwa tulia. Kwa hiyo Ayubu alirogwa na shetani. Kama Ayubu alikuwa ni mtume na karogwa na utume haujafa, ukija hapo utuambie, je, Ayubu alikuwa mtume wa Mungu au sio mtume wa Mungu? Kwa sababu hoja kurogwa. Kwa hiyo Muhammad bado ni mtume na yule aliyemloga wala utume hakumwathiri. Kwa hiyo mtume Muhammad bado ni mtume, anamshutumu baada ya kumshutumu mchawi unamshutumu aliyelogwa, wewe kafiri nini?
Haya.
Kwa hiyo hoja ya msingi, Ayubu bado ni mtume hata kama kalogwa.
Haya.
Kwa hiyo Muhammad ni mtume hata kama kalogwa.
Haya, wamekuelewa bwana. Takbir! Takbir! Kumbe historia inatueleza kwamba vitabu vya kale huko nyuma matukio yalikuwepo haya ya kurogwa yapo. Kwa ajabu kwa Muhammad. Waislamu takbir! Huyo ndio Mwalimu Mbogo. Naam. Haya. Lakini tuendelee kukumbushana wakina mama ambao wamekaa huko. Maana naona kuna vilemba na ushungi zipo huko. Hebu kidume, kama kuna mwanamke yupo huko katikati yenu, mtoe, mwambie aje akae mbele huko. Haya, mwenyekiti mwenza, karibu.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Safi kabisa. Sasa Mwalimu Ndacha, rudi hapo jukwani kwa dakika zako 3, utuambie umejibiwa, alafu ulize swali la nyongeza.
Yaani mimi nashangaa na hawa walimu. Kwanza, kitu cha kwanza, unaposoma Qur'ani na unapokuja kujibu swali kuwa makini. Maana usidhani ya kwamba hiyo riwaya niliisoma nilikuwa sijasoma. Hata huko unamwambia huyu asome chini, nilikuwa nishasoma. Sasa hiyo riwaya ambayo umemwambia asome chini, hiyo ni ya Kishia. Lakini hii riwaya ya Suni ambaye Alulu Almajani, huyo anaitwa hii riwaya ambayo iko chini ya Abu Huraira, hiyo ni ya Suni. Ni Muislamu gani ambaye ni wa Kisuni hakubali ya kwamba mtume alichinjwa, alitolewa shetani? Nani? Hiyo ilikuwa, hiyo ni riwaya ukweli, lakini kulingana na Shia haikubaliki.
Wote wanakubali.
Alafu kitu kingine imekuwaje?
Wanasiasa.
Hao ni wanasiasa.
Sasa wanasiasa watawatoa kwa mambo ya Mungu kwa nini? Sasa kitu ambacho amekubali ya kwamba mtume alioa, hiyo amekubali, hajakataa.
Sasa mimi nilikuwa nauliza atatumwaje kwa ulimwengu mzima wakati akienda kwa warogi wataroga yeye?
Swali la nyongeza.
Sasa swali la nyongeza. Sasa msomaji, hebu nipe 23:23 Yeremia na Hesabu.
Mwalimu, hesabu. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, Juu ya Yakobo.
Ndio hakuna uchawi juu ya nini? Sasa naomba andiko, kuna mahali popote Mtume Muhammad ametumwa kwa ulimwengu wote, ulimwengu wote, si kwa walimwengu, ulimwengu wote, si kwa walimwengu, ulimwengu wote. Hiyo ndio swali langu la nyongeza.
Haya. Chairman, bila kupoteza muda, pandisha mwalimu kwa ajili ya kujibu swali.
Haya, swali la nyongeza linakwenda kujibiwa na mtaalamu hapa. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme tena la ilaha illa Allah. Hebu Mwalimu Mbogo, nenda katumia dakika chache tu, swali simple sana, a simple question. Alihitaji sana nguvu na maelezo mengi. Panda kaka pale katika jukwaa hilo, hebu nenda kamfundishe Nyanda, kamfundishe Ndacha. Kamfundishe Ndacha swali lake hilo dogo sana. Naam. Na wakati huo Waislamu na wale ambao mliopo hapa wote na msoko Waislamu, tuoneshe utulivu wa hali ya juu, amani iendelee kutawala kama jinsi inavyojionyesha, ili hadhara yetu iweze kuisha salama. Taratibu mheshimiwa. Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kuna jambo ambalo alilisema tukiliacha itaonekana labda hatujui. Alisema Yesu kaponya vipofu. Kwa wapi Muhammad aliwahi kuponya vipofu? Sasa nataka tumfundishe. Siachi mimi kitu kichafua. Hoja ya kwamba mtume kalogwa hawezi kuwa mtume ulimwengu mzima, kaelewa, kwa sababu ndani ya Biblia Ayubu kalogwa, lakini bado mtume. Yaani sawasawa unamlaumu aliyeibiwa baada ya kumlaumu aliyeiba. Ndio akili za Ndacha pale. Kwa hiyo anamtetea mchawi ambaye anaitwa Rabidi, ni Myahudi, kabila la Yesu. Kwa hiyo hoja ya msingi umeshindwa. Kwanza tujibu, Mtume sawa salama aliwahi kumponya kipofu, hajawahi kuponya? Kama swali lako ulivyosema. Soma.
Naam, inasema hivi, imepokea kwa Uthman bin Hunayf amesema mtu mmoja kipofu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muombe Mwenyezi Mungu aniponyeshe.
Inasemaje? Aha, amesemaje? Endelea. Akasemaje? Aha.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, ukitaka nitaomba na ukitaka subiri, nayo ndio bora.
Ndio. Aha. Aha.
Kipofu akasema, basi muombe.
Endelea. Basi muombe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamuru achukue udhu na aswali rakaa mbili na aombe kwa maombi haya: Ee Mwenyezi Mungu, akamimi nakuomba na kuelekea kwa utukufu wa nabii wako,
Akafanyaje? Achukue udhu, asali rakaa mbili. Endelea. Ewe Mwenyezi Mungu. Ehe. Kwa nabii wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
nabii wa rehema, ewe Muhammad, hakika mimi nakuelekea uniombee kwa Mola wangu katika shida yangu ili iondolewe.
Ehe. Ehe. Ewe Muhammad, hakika mimi. Ehe. Ndio. Endelea.
Ee Mwenyezi Mungu, mfanye Mtume Muhammad awe mwombezi wangu na umkubalie maombezi yake kwangu.
Ewe Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Endelea.
Anasema Uthman bin Hunayf kwenye riwaya hii, wallahi hatukusambaa katika kikao hicho cha Mtume na tukaendelea na mazungumzo mpaka akatuingilia yule kipofu kana kwamba hakuwa kipofu, macho yake yamepoa na anaona vizuri kabisa.
Ya kwamba ehe, ehe, sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ehe, ehe, bali ehe, Waislamu takbir! Nimefuta uchafu ulioweka hapa. Namaliza swali lake 21:107 Qur'an.
Na 21:107 Al-Karim.
Wewe umekuja kuchukua mazoezi hapa. 21:107 Qur'an. Fanya haraka.
Naam, unasema
Inasemaje?
hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hatukutuma Muhammad. Ehe, ila kwa nini? Kwani wote. Maliza hapo chini. Maliza.
Chini yake hapo inasema hivi, mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Inasemaje? Mitume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, endelea. Maliza.
Mtume Muhammad peke yake peke yake peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu
Sallallahu ehe, peke yake. Peke yake. Peke yake. Ehe. Kwa nini? Kwa nani? Takbir!
Haya.
Asante, asante sana.
Kwisha kazi.
Haya, Waislamu, raha sio raha, raha sio raha. Haya, nafikiri sasa umefika muda huu. Wewe bwana, lazima si bwana tuulize kidogo, lazima tuulize. Bwana, swali Profesa Habibu Othman Mazinge. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anakwenda pale mwamba Profesa Othman Habibu Mazinge anakwenda kuuliza swali dakika tatu, dakika tatu anajenga hoja. Mashaallah, karibu sana Profesa Mazinge.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnajua huyu mwanzo alipanda na hasira nilivyosema Yesu hakuoa, alinielewa, ndio maana akapanda na hasira. Maana yake kama unamfuata Yesu inabidi usioe.
Naam.
Ndio maana ile hasira yote akaja akamalizia hapa. 48:1 Qur'ani.
48:1 Qur'ani yasema, bila shaka
Sikiliza, tunamsafisha Bwana Mtume Muhammad. Soma hiyo.
tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri,
Allah anamwambia Muhammad, tumekwisha kupa kushinda kuliko dhahiri.
ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako yaliyotangulia na yanayokuja, na kukutimizia neema zake na kukuongoa katika njia iliyonyooka.
Safi. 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 Basi Allah kishamsafisha. Akaja hapa kwa akili aliyosomeshwa shule, akauliza ni mtume gani aliyerogwa? Kuna Muislamu anakataa mtume hakulogwa. Tunakubali kalogwa sana. Alafu akasema Mazinge, umekubali Yesu ni Mungu, mimi ndio niko kwenye Biblia. Hivi mnamuelewa huyu? Biblia ndio inayosema, sio mimi. Sasa kama Mungu ameuawa msalabani akafa, alafu kuna binadamu aliyerogwa akasurvive, nani bora? Nani bora? Kama Muhammad alirogwa akasurvive, Mungu aliyeumba mbingu na ardhi akawaumba Wakristo akauawa na aliyewaumba, nani bora? Aliyeuawa au aliyerogwa? Matendo 5:31 na conclude.
Naam, 5:31 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, mtu huyo
Safi. Sikiliza, wewe Ndacha, ukija hapa mimi sitaki unizunguke, nielewe navyouliza. Sitaki maelezo, sitaki, sina haja ya kuja kutaka maelezo unifundishe. Sikiliza navyouliza, soma hiyo.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Safi. Safi. Ehe, hiyo ndio namalizia sasa. Sasa tunamaliza kwa Bwana Yesu. 10:5 Mathayo ndio swali langu.
Naam, 15 na majini.
Sikiliza, we hao tenashara
Au senashala Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wa watu wa Samaria msiingie.
nini? Safi. Sawa.
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Swali, Yesu anasema afadhali fateni kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Swali, maneno haya aliyosema Yesu, kasema kweli au ameongopa?
Haya, Waislamu takbir, Waislamu takbir, raha sio raha. Profesa bwana katoa angalizo, yani ucheze umo umo ujibu, yani usikukuruke wala usichimame, ukichimama nchale, ukichimama nchanchale, yani uende ukajibu kama jinsi ulivyokuwa umelelewa. Haya, mwalimu mwenza karibu.
Haya, swali limeulizwa vizuri kabisa kwamba Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sawa, kama ni kweli ama si kweli. Umeuliza. Sawa, mwalimu ameshaelewa.
Bila kupoteza muda, mwalimu, karibu sana. Tengeneza mazingira hapo. Mazinga nataka kujibiwa swali. Leo anapata majibu. Mtu atatokaje Nairobi akose majibu? Hapana, hapana. Karibu.
Swali la Mazinge ametoa Mathayo 10:5. Au thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza, katika njia ya mataifa msiende, wala mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Sasa nauliza, maneno hayo ni kweli? Kweli kabisa. Sasa nisaidie Qur'ani ukurasa wa 16 ili nimuulize Yesu.
Qur'ani
Hao wa Israeli ni akina nani? Ukurasa wa 16 maelezo yake inasemaje?
inasema hivi, Qur'ani ukurasa 16 maelezo yake, mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Ndiyo, ndiyo, mtu au watu ndiyo. Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli,
Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwa Israeli, na wanafunzi walitumwa kwa.
Israeli, Waisraeli,
Sasa hili nijue nyinyi kama ni wacha Mungu, yani leo, hebu angalisha hiyo kamera huku, hebu angalisha huku. Imesemekana kwa Qur'ani wote wacha Mungu ni Waisraeli. Swali kwa hii waja, nyinyi Waislamu ni wacha Mungu? Kama nyinyi ni wacha Mungu, chukueni mkono juu. Kama nyinyi ni wacha Mungu,
wale wote ni Waisraeli,
kulingana na Qur'ani, nyinyi ni Waisraeli.
wote wote.
Imekauka Mazinge hiyo na nimeizika kwa kaburi ya dhahabu. Usiwahi kuuliza swali kama hiyo tena. Alafu sasa akaja anaongelea kuhusu kuoa kwa Yesu. Unajua nilikuwa napita tu kidogo ili uone ya kwamba kuoa si hoja, lakini kwa nini Yesu hakuoa? Msomaji, hebu nipe Luka 20:34 nikuonyeshe kwa nini Muhammad alioa, kwa nini Musa alioa, kwa nini manabii walioa na kwa nini Yesu hakuoa.
Mwalimu 20:34
Luka 20:30
inasema hivi, 20:30 inasema hivi katika 20:30 kitabu ni cha Luka na wa pili
ndio inasemaje? Luka 20:34
34 inasema hivi 34 Yesu akawaambia
inasemaje? Ndio
inasema hivi, Yesu akawaambia wana wa ulimwengu huu
Yesu akawaambia wana wa ulimwengu huu.
huoa na kuolewa
Kumbe wana wa ulimwengu huu ndio wanaoa na kufanyaje?
na kuolewa
Wale wa ulimwengu huu ndio wanaoa na kufanyaje?
na kuolewa.
Na tumuulize Yesu, wewe Yesu ni wa ulimwengu huu? Yohana 8:23.
8:23 inasema hivi, 8:23 kitabu ni cha Yohana.
Yohana inasemaje? Maliza
Biblia inasema akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
twende. Akawaambiaje? Nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu. Kumbe Yesu si wa, na watu wa ulimwengu huu ndio wanafanyaje?
Ulimwengu huu wanaoa na kuolewa, si wa ulimwengu huu.
Lakini Yesu si wa ulimwengu. Sasa hivi tunaongea, Yesu yuko wapi?
Yuko mbinguni, wako duniani, kaburini, mbinguni, mbinguni.
Na hao wengine wako wapi? Muhammad yako wapi? Lakini Yesu tunamngoja atoke wapi? Sasa mnamlinganishaje mtu wako mbinguni na mwenye yako kaburi? Utafuata nani? Nyinyi. Sasa wewe Mazinge, swali yako kaka, yaani imekufa mende.
Haya, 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 asante.
Kuja weka maneno mengine.
Haya, asante mwalimu, amejibu swali barabara. Nitamkaribisha chairman upande wa Kiislamu ampandishe mwalimu kwa kuuliza swali la nyongeza. Karibu sana.
Haya, mwalimu, bila kupoteza muda, Profesa Habibu Othman Mazinge, swali la nyongeza, karibu sana. Naam, tuseme la ilaha illallah. Naam, babu wewe anakwenda kuuliza swali la nyongeza, profesa huyo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani mimi nikae pale nifikirie swali, aje mtu aulize kirahisi hapo. Si mtihani huo. Biblia inasema wana wa Israeli wamelaaniwa. Wewe unakuja, unajua mimi nikikuuliza swali, ujue nimeshapitia maandiko na kuona tu, alafu anasema sijui kasemaje.
Yesu anasema mimi si wa ulimwengu huu. Akauliza, Yesu yuko wapi? Mbinguni. Muhammad yuko wapi? Kaburini. Sasa ndio nini? Huyu jamaa vipi? Sasa kwani kuwa kaburini ndio nini? Kuwa kaburini ndio nini? Hiyo sio hoja, kwa sababu manabii wote wako kaburini. Hebu tufanye conclude. Piga hiyo 5:15-24. Tunamaliza kwenye Biblia Mwafrika. Anakuja wewe unakuja kuchomeka mbele yangu. Wewe unaweza ukachomeka hapa. Yaani wewe nikuwekee kitu unachomeka wewe. Subutu. Soma hiyo alafu nenda tafsiri.
Inasema, akajibu, nimetumwa kwa kondoo wapotevu wa nyumba ya Israeli tu.
Safi.
Haya.
Safi.
Naye akaja akamsujudia, akasema, Bwana unisaidie.
Naam.
Akamjibu, si vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia vijibwa.
Na kuwapa ewa.
Vijibwa. Naye akasema, ndiyo Bwana, lakini hata vijibwa wanakula makombo.
Basi Yesu anasema siwezi kuchukua chakula cha wana wa Israeli nikawatupia mbwa. Swali langu, wewe unatuambia tumfuate Yesu mwenye chakula cha wana wa Israeli, wewe mbwa?
Tuseme la ilaha illa Allah. Haya, mwenyekiti mwenza,
Haya, wangapi wana furaha? Mwalimu Ndacha ni mtu profesa wa vitabu, hakuna swali halina majibu. Na hili swali Profesa Mazinge hatawahi kuuliza tena mpaka kiama litakavyojibiwa. Mwalimu, karibu kwa dakika 5, safisha mazingira, tusonge mbele.
Yaani kama huyu ndiye profesa basi ni msiba, ni msiba kwa Waislamu. Yaani jahazi la Waislamu linazama leo, mimi siwadanganyi.
Profesa Mcho
Amekuja sasa akaja akasema, Yesu anamwambia yule mwanamke, si vyema kukichukua chakula cha watoto kutupia umbwa. Sasa yeye anataka kuniambia mimi ni umbwa. Sasa naomba hivi, sikiliza kidogo.
subiri kwanza. Ndacha, mwalimu huko, naomba mlindie muda, timekeeper kule. Elewa swali, elewa swali alivyouliza, unabadilika.
Sijabadilika.
Sawa eh?
Sasa nimebadilika wapi?
Hebu sikia swali kwa makini kidogo kutoka kwa mwalimu, akurekebishe kidogo hapo. Karibu profesa.
Mwenyekiti wa Kristo, ukiona yule bwana anaenda, kwa sababu mlisema kusije kukaekwa maneno ambao hayapo, tufate maneno ya kwenye Biblia. Mimi sijamwambia huyu mbwa. Yesu anasema si vema kuchukua chakula cha wana wa Israeli na kuwapa mbwa. Maanake mtu sio mwana wa Israeli akamfata Yesu ni mbwa. Swali langu nimeuliza, Ndacha, wewe ni mbwa? Jamani, ndivyo nilivyouliza au sio?
Sasa nimebadilisha nini?
Subiri.
Si ndivyo hivyo tu nimesema.
Subiri. Nimekwambia umesema, nimesema mimi mbwa. Mimi nimeuliza. Subiri hapa hapo unajibu.
Ni swali.
Subiri, nimeuliza. Wewe ni mbwa kutokana na Yesu?
Sasa kaa basi, kaa basi. Sasa mimi naomba tu. Sasa ni swali, hata ni hivyo hivyo tu. Si ati ya kwamba wewe umesoma andiko, sasa unauliza wewe Ndacha ni umbwa? Si ndio swali? Sasa mimi natakikana nijibu kama mimi ni umbwa ama mimi si umbwa. Si ni kweli? Sasa naomba nijibu Mazinge kwanza. Hebu kwanza nipe Qur'ani 7:177.
777.
Hey.
Mwenyekiti.
Achana na yeye kwa mambo yake tuwe soma tu.
Hebu kidogo tu mwalimu, naomba simamisha kidogo muda. Huyu mama naomba aondolewe hapa. Tafadhali, kuna watu watusaidie hapa tafadhali.
Na sijui kwa nini mmehangaika na yeye mama. Huyu mama hana maneno, wacha tu na yeye tu kabisa.
Ananyima watu usikivu.
Kaa tu kabisa kabisa. Hata okay. Tulia tulia. Haya kaa hapo.
Hebu simameni shikona bwana. Sasa sikiza. Sikiza. Hebu naomba ninyi, si ninyi ni viongozi, mchukueni akawaelezea alafu tutatangaza baadaye.
Sawa, nenda kawaeleze hawa, tutaangalia namna ya kukusaidia. Naomba
Haya, muda wangu umeshikilia eh?
tafadhali. Haya mwalimu, endelea. Haya, mnaweza kuanza kuhesabu. Sasa naomba watu wote masikio yakuwe huku.
Sasa naomba Paulo unisomee Qur'ani 7:177. Inasemaje?
Qur'ani 7
177.
Inasema hivi.
Inasemaje? Hey, ulikuja fungua ndugu yangu. 177
Qur'ani 770,
ama 77, kitu kama hiyo. Angalia tu.
Qur'ani 777 inasema hivi katika 777 kitabu ni cha Qur'ani, inasema uovu, inasema uovu ulioje wa mfano wa mwana wa mfano wanaokadhibisha aya zetu na wakadhulumu nafsi zao
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Uovu ulioje? Uovu ulioje? Wanaokadhibisha aya zetu. Na wakadhulumu nafsi zao wenyewe.
wenyewe, wanapigwa mfano na umbwa,
Kumbe wale ambao wanakataa aya za Mungu wanapigiwa mfano nini?
na umbwa.
Sasa hii tuulize Yesu sasa. Katika hapa hiki kiwanja, sikilizeni sasa, tulieni basi. Tulieni, ni kabisa kabisa naongea.
Hebu kidogo, naomba watu wote tutulie, tusiwe washabiki.
Msiwe.
Naomba sikiliza hoja. Ukiona swali haijajibiwa wewe mwenyewe utajaza. Tusilete ushabiki. Tuko pamoja. Haya, endelea mwalimu.
Sasa sikilizeni kwanza Msiwe mashabiki. Nitamalizia kujibu, alafu nikimaliza kujibu mnaweza furahi ama mfanye kenye mnataka baada ya kujibu. Si nikiendelea hiyo mtakuwa mnanifuruga. Unaona eh? Na hiyo si nidhamu. Sasa mimi nimetoa andiko ni mfano wanafananishwa. Yaani wenye dhambi wanafananishwa na umbwa. Sasa nataka niulize sasa Biblia. Wewe Biblia na wewe unasemaje? Nipe Filipi 2:3.
Wafilipi 2:3
Sasa ngojeni nikifika kwa kujibu tuone kama mtanuna. Ehe, twende.
inasema hivi, kitabu ni cha Wafilipi 2:3. Jihadharini na umbwa, jihadharini na watendao
Jihadharini na umbwa, mjihadhari na watenda mabaya.
mabaya,
Kwa hivyo wale ambao wanaitwa umbwa ni watenda mabaya.
watenda mabaya,
Sasa ili uwe mtoto sasa, ili uwe mtoto ndio Yesu awe ametumwa kwako, lazima uwe mcha Mungu. Na ikasemekana wacha Mungu wote ni Waisraeli, wacha Mungu wote ni Waisraeli. Sasa watoto ni akina nani? Yohana 1:12. Changamka dakika moja.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Walio ndio. Kumbe ukimpokea Yesu unakuwa nani?
Mtoto wa Mungu
Kama haujampokea unakuwa nani?
umbwa
Sasa na akina nani wampokea Yesu saa hii wasikuwe umbwa?
ni sisi wa Kristo.
Sasa hivi nataka watu wangapi watampokea Yesu wasikuwe umbwa? Kama hamtampokea Yesu, hamtakuwa watoto, mtakuwa umbwa. Nani wanampokea Yesu saa hii? Sasa mmejua umbwa ni nani?
Haya. Sasa sikiza, sasa tunaenda kwenye vitu vya maana sana. Naomba tusikizane sasa. Nataka niseme ya kwamba huu mkutano, ngoja, maana sasa tunaenda kwenye vitu vya maana sana vya mwisho mwisho. Nataka niseme ya kwamba huu mkutano ni mzuri na bado unaendelea, na hata sasa hatujafunga, tunaendelea. Tulia tu kidogo. Nataka niseme ya kwamba huu mkutano tutaendelea nao mpaka siku ya Ijumaa, na nimewaambia huu mkutano wa kimataifa kwa ajili ya kulinda amani, tuko pamoja, si kwa ajili ya ugomvi. Na kuanzia kesho kutwa mpaka Ijumaa tutakuwa na watu wa Star TV kutoka jijini Mwanza wanakuja kurusha mkutano live, tukifanya maombi ya kuombea taifa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lengo la kuja watu wa Star TV ni kuitangazia Tanzania kwamba sisi Waislamu wa jiji la Tanga na Wakristo tunaweza tukakaa pamoja tukajadili mada za Mwenyezi Mungu kwa pamoja, kwa amani na kwa kulinda amani ya mkoa wa Tanga, ili tuwe mfano wa kuigwa kwa Tanzania. Tuko pamoja. Kwa kuanzia kesho kutwa tutakuwa na watu wa Star TV wakirusha live huu mkutano ukiendelea. Kwa hiyo natumai msikilizaji umesikia vizuri pande zote mbili. Maamuzi ni ya kwako. Maamuzi ni ya kwako. Sasa nimkaribishe Profesa Mazinge, ana jambo la muhimu sana. Baada ya hapo nitawaambia nini kinaendelea. Baada ya hapo, na ninaomba Mazinge ukimaliza haya mazungumzo machache tuombee hawa watu, najua wanaacha shughuli zao.
Ili Mwenyezi Mungu awalipe na kuwajaza zaidi. Itakuwa ni vizuri. Karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani na nani ananiamini mimi? Mkono juu. Tuteremshe. Jamaa anapelekewa kiswali anavyoruka huyo. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukuratan wa asila. Hivi wewe Muislamu unayetoka nyumbani ukaja ukapoteza muda wako, wewe unafikiri unapoteza muda? Aya yanaongewa hapa, siku ya kiyama utapata malipo makubwa. Mtu anaambiwa wewe mbwa, oh, sijui mfano wa wacha Mungu. Jibu swali. Mada ya kesho ni ipi? Mada ya kesho. Mada ya kesho. Wewe mwenyekiti yuko wapi? Mada ya kesho. Tangaza mada ya kesho.
Mada ya kesho, kifo na ufufuo wa Bwana Yesu.
Sasa mada gani hiyo? Hawakuelewi sasa.
Yaani namaanisha hivi, sikiliza Profesa Mazinge.
Usiwe subiri kwanza. Unapopanda ukiwa mbele yangu, yani weka somo vizuri ili mtu akienda nyumbani anajua na kwenda kusikiza mada fulani.
Sawa. Sawa.
Sasa kifo na ufufuo wa Yesu ndio hii.
Mada ya kesho sasa, ngoja niisome sasa.
Isome. Sikilizeni mada ya kesho.
Mada ya kesho kama ilivyoandikwa ni hivi: kifo na ufufuo wa Kristo. Je, ni kweli Kristo alikufa na akafufuka?
Ewa.
Tuko pamoja?
Sasa wewe ile mwanzo kumalizia sasa, nenda chini.
Barikiwe mzee wa kanisa wa kesho.
Nenda chini. Nenda. Nenda kesho. Nenda mzee wa kanisa. Kesho ndio tutakuja kujua hapa mwenye kaka yake anayetangaza msiba wa kaka yake. Kesho ndio tunamtafuta ndugu wa Yesu anayetangaza msiba wa kufiwa na kaka yake hapa. Kesho mtakufa mpaka mtagaragara. Kesho tunatangaziwa msiba na watu baki. Nani na nani anamwahidi Allah kesho akimpa uhai atafika kusikiza imada? Nyosha mkono juu. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Kesho tuna mada, je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka? Wakristo wanasema alikufa, sisi Waislamu tunasema hakufa. Wama salabahu wama salubuhu wala anasema wa kaulihim inna katalna masiha Isa ibn Maryama rasulullah wama kataluhu. Aya tutasimamia hapo kesho. Nataka niombe. Jana alhamdulillah, yani tutafanya hivi kila siku. Jana alhamdulillah tumelala, tumeandaa somo, leo tuko hapa. Leo tunataka tulale, kesho tuje tuandae somo. Alafu ajabu, mada ya mwisho tutamalizia sisi. Mada ya mwisho ambayo mimi ndio nitaitangaza hapa, tutamalizia sisi. Mada itawapelekeni Waislamu wote wa Tanga, Dar es Salaam. Mada itatupeleka katika Jannat Firdaus. Tuseme inshallah. Nani na nani anamuomba Allah ampeleke peponi kwa rehema zake? Mkono juu. Tuseme inshallah. Ukisikia kuingia peponi kwa rehema, maana yake utapungukiwa kote. Utapungukiwa kwenye swala, utapungukiwa kwenye hija, utapungukiwa kwenye nini. Mungu anaangalia harakati. Kuna siku ulifanya harakati ya kuipigania dini, Allah anasema kuna siku ulihusika. Allah anatoa rehma kukuingiza katika pepo yake, kwa sababu ameahidi Mola kwamba hatomsamehe mja, hatomdhulumu mja yoyote kwa kile atachokuwa amekifanya duniani. Ya Rabbi, tunakuomba utusamehe makosa yetu na utuingize katika pepo yako. Tuseme inshallah. Leo nataka niombe, wallahi wa billahi wa tallah, jana shekhe nimelala, Mbogo kalala, spika kalala, tumekula Asubuhi tukanywa chai kwa pesa yenu. Wallahi wa billah, Allah ni shahidi, haki ya Mungu. Yaani tunataka nyinyi muwe wafadhili hapa mpaka siku 5 zinakuisha. Semeni inshallah. Mkishatupa tukila, tukinywa, tukistarehe, tunatenganisha mada. Haiwezekani mtu asiyejua Kiswahili katoka Kenya aje awashinde Kiswahili nyewe watu wa Tanga. Semeni nyie, inawezekana? Nyie Waislamu nyie, inawezekana? Aje asome hadithi hapa. Nyinyi kuna hadithi gani ambayo hamjaijua? Nani? Kuna mtu ajui hadithi dhaifu na sahihi hapa? Kwa hiyo nyinyi mnapigana sana kuliko sisi. Na watu watakaoingia katika pepo ni wale walioanza wakasababisha. Nyinyi mnaanza mnasababisha sisi. Na haya tunayoyasema Allah anayagonga muhuri na tutaonyesha siku ya Kiyama. Tuseme inshallah. Nataka niombe inshallah. Leo nataka niombe leo. Una 10,000 yako nipate watu 6. Una 5,000 yako nipate watu 6. Una 2,000 yako usimame. Una 1,000 yako simama. Tukapate sehemu ya kulipa, ya kula. Kesho tunaendelea hapa. Kwani nyinyi mnafikiri Tanga hakuna matajiri wa kutuita sisi wakasema tunakudhamini umuadhara siku 5 mtakula na mtalala? Na kuulizeni, hakuna Waarabu wenye hela Tanga? Na kuulizeni, Waarabu wenye hela Tanga hawapo? Hawana muda. Muda hawana. Haki ya Mungu. Na kawaida ya Allah huwa hatoi mara mbili. Akikupa duniani, akhera lazima ukakizungushe lazima. Na anaweza kakunyima duniani, akhera ukaenda ukapata. Usijione wewe dhalili kwa kuwa na 1,000 yako katika kuitoa. Kubwa. Wallahi wa billahi wa tallahi. Kama nasema uongo, subiri ufe, uingie kaburini. Mwanakuja malaika wa adhabu, sadaka inaziwia, nasema huyu kuna siku aliziwia mtume atangazwe. Kwa hiyo wewe unataka kumwadhibu hapa, umwadhibu mja wako mpaka siku ya Kiyama. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na radhi na sisi mpaka mwisho wa umri wetu. Tuseme amin. Naomba watu 6, wallahi wa billah, simama kwa ajili yako. Una 10,000, una 5,000, simama. Nani wa kwanza anatuanzia? Tukimaliza tunaingia katika kuomba dua. Wallahi, una 10,000 yako, una 5,000 yako, pasua barabara, njoo hapa. Unatoa dhahiri na shairi hapa. Toa Mwenyezi Mungu akuone, toa Mwenyezi Mungu akuone, na siku ya Kiyama waja wakuone kwamba kuna siku uliipigania dini ya Allah. Nani anaanza? Una 5,000 simama, una 10,000 simama, una 2,000 simama, una 1,000 simama. Wallahi tunataka tufanye kazi ya Allah. Kaka yangu fanya haraka. Nyinyi vijana, nyinyi changamkieni tenda, changamkieni tenda. 5,000 si lolote, si chochote katika maisha yako. Wallahi wa billah, changamkia tenda haraka, changamkia tenda haraka. Wallahi kwambieni, inshallah, fanya haraka, fanya haraka dada yangu. Mwenyezi Mungu akujalieni wote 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 hapa mliopo. Ukileta 1,000 yako hiyo, wallahi ni kubwa sana. Una 1,000 yako, una ngapi? Weka hapa juu, weka hapa. Wote wote njoo. Una 1,000, una 2,000, una 500, una ngapi? Sijui nini. Wewe njoo, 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 njoo. Alafu ukimaliza kutoa, simama hapo hapo tuombe dua. Usiondoke bila kufanya kazi ya Allah. Weka sadaka yako hapo, weka sadaka yako, tuwalipie vijana hawa wakalale, waje wafanye kazi kesho. Mada zinaendelea, mada zinaendelea. Kesho nitakuja, tutatafuta bahasha. Bahasha hizo tutawapeni, mtaenda nazo nyumbani. Kesho kutwa utatuletea sadaka yako iliyotulia, alafu tutafanya dua inshallah. Toa kilichokuwa nacho wewe, toa 100, 500, toa. Yaani angalia, umesikiza maneno ya Allah alafu umetoa sadaka yako. Allahu akbar, Allahu akbar. Waja wa Allah, umma, wallahi umma, wallahi. Nimekuona mwenyekiti hapo, weka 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 weka. Tunataka tuingie kwenye dua, tunataka tuombee Waislamu wote walioshiriki katika mkutano huu. Tunataka tuombee nchi yetu iwe na amani na salama. Na mwisho tunamalizia kumwombea mama yetu bi mkubwa aongoze nchi, mitihani yote inayomkuta aweze kuishinda. Tuseme insha Allah. Sijasikia, tuseme insha Allah. Ndiyo, ndiyo. Mpokee dada yangu huyo, mpokee dada yetu huyo, mpokee dada yetu hiyo hiyo, kuchi kuchi hotaye hiyo hiyo. Tutafika sisi, hatuweze kupiga hodi kwenda kwa matajiri sisi kwa ajili ya muhadhara. Allah kawapa wao, sisi katunyima, katupa, katunyima mali, lakini katupa elimu. Wallahi nakwambia, asante kaka yangu, asante kaka yangu, Mwenyezi Mungu akujalie inshallah. Nataka niombe kwanza, nani mwenyekiti, nataka kwanza nifanye dua. Mimi kwanza namaliza kabisa na dua hapa, nikishamaliza na wewe utakuja tumalize dua. Waislamu, kwanza naomba tusome Alamtara moja. Hii Alamtara tuombee mji wetu wa Tanga uwe na amani na salama. Angalia ajali zinavyotokea mkoa wa Tanga, angalieni ajali zinavyotokea. Juzi wamekufa watu pale, watu wanakwenda kuzika, wamechukua maiti yao, wanafika njiani, wamekutana na mzinga, ndugu 17 mpaka jana wamezikwa 20, ndugu moja. Wallahi ni mtihani. Familia moja imepoteza watu 20 ndani ya siku mbili katika mkoa wa Tanga. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoe ajali katika mkoa wetu wa Tanga, tuseme insha Allah.
Inshallah.
Tusome Alamtara moja, tumwambie Allah tuepushie mabalaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum kasfil ma'kul. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, jalia nchi yetu iwe na amani na salama. Tunakuomba Mola wetu, jalia watu wa Tanga wawe na amani na salama. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wote wanayekuja kusikiliza mada hizi na wakatupa nguvu. Ya Rabbi, uwafanyie riziki iliyokuwa na wasaa. Ya Rabbi, jalia usalama wa taifa wa mkoa wa Tanga. Ya Rabbi, jalia polisi wa mkoa wa Tanga. Ya Rabbi, jalia Waislamu na wasio Waislamu waishi mkoa wa Tanga kwa amani na salama. Mwisho ya Rabbi, mjalie mama yetu Samia Suluhu Hassan, umpe umri ya Rabbi aweze kuiongoza nchi hii kwa amani na salama, yeye waziri mkuu na mawaziri wake wote. Tunakuomba Allah, sisi tunayekuja hapa tukafanya kazi yako, na wale ambao wamekaa nyumbani wakawa hawana uwezo wa kuja hapa lakini ni Waislamu, tunakuomba ya Rabbi utupe mwisho uliyekuwa mwema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tusikilize matangazo, tukisha matangazo kwa ufupi tuondoke twende nyumbani kwa salama na amani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante sana.
Sasa wewe unaitikia wewe Muislamu?
Nani alikwambia ni salamu ya Kiislamu peke yake? Nitakupa andiko tufanye mdahalo wa wawili, lakini tumeshamaliza. Haya. Mwalimu Francis Ndacha ana neno moja tu la kuambia watu wa Tanga. Alafu tunaondoka. Karibu.
Kwanza kabisa we umeacha hela hapa bwana. Mpe umpelekee hii. Zimekuwa nyingi ama imelaruka hiyo kitu yao. Sasa nimefurahi furaha kubwa. Yaani wakaaji wa mji wa Tanga, yani mumefuja rekodi. Yaani mna utulivu na amani. Mimi naomba Mungu awabariki.
Amina.
Asante. Wacha mimi niombe na mimi niombee hata nchi yenu na tuweze kumalizia. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakusifu na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya mkutano huu ambao uliojaa amani. Tunaomba uweze kuwabariki Waislamu hawa ambaye wamekuja wakalisikiliza neno lako, na tunaomba neno hili ambalo limeweza kutoka liweze kuwafuata wakienda ndani ya manyumba zao, wanapoenda waweze kupata badiliko la maisha, waweze kukuamini wewe uliye Mungu wa kweli na uzima wa milele, waadalike pamoja.